Ukipewa utajiri umepewa fadhila kubwa, nawe ujitambue. Ni mwezi wa kufuturisha, ni mwezi wa kuwasaidia maskini, ni mwezi wa kuwasaidia wanaohitaji. Wasaidieni watu wana hali mbaya, watu wako lockdown na wewe uko nje, wasaidieni waliokuwa lockdown. Bali wengine wako lockdown wala hata hawajapelekwa huko, wamejipeleka wenyewe kwenye majumba yao. Tuwasaidie. Ndio mwezi wa kuchuma. Ndugu zangu katika imani, hadha shahru dua, huu ni mwezi wa kuomba. Kama tuna imani za sawa sawa, tuombe, dua zetu zitakubalika, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ukiomba dua, wallahi mtu aliofunga akiomba dua, dua yake inajibiwa. Ni kwa nini mpaka leo tunaomba dua corona haiondoki, COVID-19? Ina maana tuna mashaka na maombi yetu, tuna mashaka na ibada zetu, tuna mashaka na Uislamu wetu, tuna mashaka na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema thalathu da'awati mustajabat, dua aina tatu la yuraddu, hazirudi dua hizo, na miongoni mwazo kwa mtu aliofunga. Mtu aliofunga akasema, ya Allah, Allahumma inna na'udhu bika, ya Allah tunakuomba utulinde, utulinde minal corona, utulinde na ugonjwa huu. Kutawakal miongoni mwayo ni wewe kuvaa barakoa kama ulivyovaa, ndio kutawakal. Kutawakal miongoni mwayo ni wewe kunawa mikono. Kutawakal miongoni mwayo ni kuacha msongamano na ukaribu, huko ndo kutawakal. Na Allah akasema, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yeyote atakayenitegemea mimi nitamtosheleza. Kuna watu vichwa pancha, ni majuhal murakabin. Ukimwambia shekhe, sasa hivi tuko kwenye dharura, tusipeane mikono, shekhe, hata wewe pia unaogopa kupeana mkono, huna imani. Kama kadari ikikuta itakukuta tu. Hadha jahilun murakabun, ni jahil mjinga, tena sio mjinga, mjinga plus au mjinga new model. Allah ametuelekeza namna gani tujihami na haya majanga, ametuelekeza min qadimu. Wewe unasema mimi siogopi kitu bwana. Mashehe wenyewe siku hizi mnaogopa, mnavaa barakoa, huna imani. Shehe mwenyewe hana imani, anavaa barakoa, anaogopa corona badala ya kumwogopa Allah. Mtu anayesema hivyo ni jahilun murakabun tarkibun masjid, yani ni ujahili uliopitiliza. Kila mmoja amwangalie mwenzake na ampe nasaha iliyoko nzuri. Tusidharau, kwa sababu kuna watu wanadharau. Sasa mwenye dharau asiambukize maafa kwa watu wastaarabu. Aende mtu huyo porini, misitu bado iko mingi, kanuni na taratibu zimewekwa, mtu anazivunja kwa kuona kwamba yeye ni mwelewa sana, yeye ni mjanja sana, yeye ana imani sana, yeye ana takwa sana. Hapana, hatuwezi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kujihami na majanga, hatuwezi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliambiwa watu waswali nyumbani, watu wakaswali nyumbani kwa sababu ya kuepusha maafa. Waliambiwa watu kadha wa kadha. Kwa hiyo maelekezo yanayotolewa na wataalamu katika janga tulionalo ambalo idadi ya watu wanaokufa hatuijui, lini utaisha hatujui. La ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hatujui unaisha kesho wala kesho kutwa, lakini tukitaka uishe unaisha, unaisha kwa sisi kuwa tayari. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa ndani ya somo, na ugonjwa huu umekuja katika muda mwafaka wa Ramadhani, ili watu waumini dunia nzima wainue mikono yao.
Ikifika jioni usikimbilie futari, usikimbilie kuomba maji, usikimbilie kutaka chai, usikimbilie kuvuta sigara. Kwanza tawakal, nenda kamlilie Mwenyezi Mungu, kamuombe. Wewe una shida ngapi? Leo maradhi haya ndugu zangu hayatusibu. Sayyidina Ali anasema Mwenyezi Mungu haleti majanga isipokuwa kwa madhambi na hayaondoshi isipokuwa kwa toba. Ya Allah, tunakuomba msamaha wako ya Allah. Ya Allah, tunatubia kwako ya Allah.
Ya Allah, sisi ni dhaifu mbele yako ya Allah. Ya Allah, tuondoshee maradhi haya katika jamii yetu ya Allah. Ya Allah, tuondoshee maradhi haya katika mujtamaa wetu ya Allah. Ya Allah, tuondoshee maradhi haya katika nchi yetu ya Allah. Tuondoshee maradhi haya katika mkoa wetu ya Allah. Ya Allah, tuondoshee maradhi haya katika dunia nzima ya Allah. Ya Allah, dunia imeyumba ya Allah. Ya Allah, dunia imejua utukufu wako ya Allah. Ya Allah, dunia imejua uwezo wako ya Allah. Ya Allah, kila mtu anajua kwamba hawa ni askari watokao kwako ya Allah. Ya Allah, madhambi yetu yamekithiri, tusamehe madhambi yetu ya Allah. Ya Allah, tusiwaadhibu kwa madhambi yetu ya Allah. Ya Allah, waponyeshe wagonjwa wetu ya Allah. Waponyeshe wale wote ambao wamepata maradhi haya ya Allah. Ya Allah, waponyeshe ndugu zetu na watoto wetu ya Allah. Ya Allah, waponyeshe na jamaa zetu wa karibu ya Allah. Ya Allah, hakuna mponyaji isipokuwa ni wewe ya Allah. Ya Allah, neno lako ukisema kuwa linakuwa ya Allah. Ya Allah, tunakuomba ya Allah. Ya Allah, sisi ni dhaifu mbele yako ya Allah. Ya Allah, kama hujatupokea nani atatupokea sisi ya Allah? Nani tuangalia kwa jicho la huruma sisi isipokuwa wewe ya Allah? Tunakuomba ya Allah kwa rehema zako na baraka zako ya Allah. Tunabeba katika mabega wenzetu ya Allah. Ya Allah, tuonee huruma siku ambayo tutakuwa tunaingizwa ndani ya mwanandani ya Allah. Ya Allah, tuonee huruma siku ambayo tutakuwa tumemiminiwa mchanga juu yetu ya Allah. Ya Allah, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah. Ya Allah, tuna imani na yakini kwako ya Allah. Ya Allah, tuna imani na yakini kwako ya Allah. Ya Allah, tuna imani tutaipokea hii dua yetu katika saa hii na katika muda huu ya Allah. Ya Allah, tunakuomba pokea funga zetu ya Allah, tupokelee ibada zetu mbalimbali ya Allah.